Hadi kutaka mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jana tulizungumza ukasema leo hautaki kuzungumza sana, leo ni mikono utazungumza.
Ndio.
Umefanikiwa kuondoka na ushindi kwa maamuzi ya majaji, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Ningependa kwanza kumshukuru kiongozi wangu wa kambi JJ Bwai. Ningependa kushukuru timu yangu yote ya Mbweni kwa support ambayo wamenipa mpaka kuchukua huu ushindi. Naamini huu ushindi sio wa kwangu peke yangu, pia na wao. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Siri ya kambi ya Mbweni JKT ni ipi? Leo mabondia watatu mnaondoka na ushindi katika fight hii ya bado hamjasema hapa safari ya bichi.
Katika fighting hamna siri yote zaidi ya mazoezi. Siri ni mazoezi. Kwa hiyo tunajituma sana katika mazoezi na ndio maana tunaondoka na ushindi kama hivi.
Mpinzani wako leo alikuwa dhaifu sehemu gani mpaka ukaamua kwenda naye mpaka raundi zote, lakini pia uliona kabisa unaenda kuondoka na ushindi?
Niliona naenda kuondoka na ushindi. Udhaifu siwezi kusema ni udhaifu gani alionao, ila mimi ninachojua kwamba nimemzidi mpaka nimeondoka na ushindi.
Anasema hajaridhishwa na matokeo kwamba umebebwa. Wewe hii unaitafsiri vipi kwako?
Labda angeenda kuongea na majaji kwamba ndo wamenibeba. Labda tungesema majaji wangekuwa kwenye timu yangu, labda wangesema wamenibeba, lakini hawa majaji si hatuwajui, ndo wamekuja hapo kukaa. Leo hii wametoa maamuzi kwamba Zawadi ni mshindi. Kwa hiyo hilo mimi siwezi nikaliekea sana nani, kutokana na kwamba sina undugu na majaji, sina labda kusema kwamba nina timu moja na majaji, siwajui, hawanijui, ila wameona kilichofanyika katika ringi na ndio maana wametoa hayo matokeo.
Zawadi, jana kipindi tunapiga story mimi na wewe, ulisema hamalizi pambano kwa maandalizi uliyoyafanya. Ni maandalizi makubwa sana, anaweza asimalize pambano, lakini leo amemaliza raundi zote sita. Unadhani shida ilikuwa wapi kwa upande wako, ama mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani?
Sijaona ubora wake wowote, angekuwa bora angenipiga, ila sema tu kwa leo imetokea kwamba Mungu kamsaidia amemaliza raundi ikatokea hivyo, lakini sijaona ubora wake sehemu yoyote, kwa sababu angekuwa bora angeondoka na ushindi yeye, sio mimi.
Kwa mara ya kwanza unapigana safari ya bichi na kiwango chako kinaendelea kuimarika siku hadi siku, siku hadi siku. Hii ina maana gani kwenye karia yako?
Naamini kitaendelea zaidi hapa. Yaani hapa mimi naona kwanza hata nusu sijafika. Kwa hiyo kitakuwa zaidi hapa, kiwango changu kitaendelea kukua zaidi hapa, mtaona mazuri pia kwa Zawadi.
Shukrani sana.
Asante.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Kwa sababu sioni alichokifanya. Wao ndio waliona alichokifanya. Hakuna ngumi yoyote iliyo yani ambayo imenifanya mimi nipepesuke nione kama anapigana. Ni wa kawaida tu. Ila wewe hao majaji ndio waliona ameshinda, basi mimi sina juhudi. Wao ndio walioamua.
Mpinzani wako siku ya jana wakati mnapima uzito alitamba na akasema atakukalisha. Leo amefanya hivyo kwa maamuzi ya majaji. Kwa upande wako umelipokeaje hili?
Ni kwa maamuzi wa majaji, lakini hajanikalisha. Hana kiwango hicho cha kunikalisha mimi, hana. Hata afanye mazoezi mara 800 hana.
Flora, unaonyesha kama hujaridhishwa na matokeo.
Hata kidogo. Ila nishazoea. Mechi zao ni za mipango, nishazoea. Naona ni kawaida sana, hata akifanya hivyo naona kawaida tu.
Ukisema zamani za mipango,
Nini hasa ambacho umekizoea hiki?
Yaani nimezoea kwamba wanawatengenezea mabondia wadogo wadogo, kwa sasa hivi wananyanyua juu. Kwa hiyo hicho kitu ambacho sasa hivi nimeona nimekikalili. Sasa hivi ambacho ninachokifanya inabidi upigane kama nje. Kama mechi wakiandaa wao inabidi umpige KO, lakini ukisema ngoja ucheze fair umalize msiumizane unanyimwa. Ndio nilichokiona.
uona hisi ulimtandika kikweli kweli katika raundi zote?
Kwa sababu yeye anavuja damu puani na mdomoni. Kwani mimi umeona nina jeraha sehemu yoyote? Hata angeongeza raundi nyingine tatu zikawa 10 nilikuwa bado nao uwezo wa kusurvive.
Ulikuwa uko fiti.
Sana.
Mpinzani wako alikuwa dhaifu sehemu gani?
Sehemu zote ukimpiga kichwa anaitika, ukimpiga tumbo anaitika.
Ulistahili ushindi kwa upande wako?
Sana tu. Tena wakula nyingi sio kidogo.
Au sio?
Ulicheza na Sara bado analalamika kama hivi leo.
Wakaninyima. Wakaninyima. Yaani sasa yaani ndio maana nakwambia nishazoea sasa. Unaona? Nishazoea kwamba wananyanyua wale mabondia wadogo wadogo. Labda kwa sababu wananiona mimi nishakuwa bondia muda mrefu, kwa natafuta njia ya kunishinda.
Wewe kwa upande wako haikuvunji moyo?
Haiwezi kunivunja moyo kwa sababu mimi ni mtafutaji, sawa. Na kama ni mtafutaji sitaki kuchoka kwenye utafutaji wangu. Kwenye riziki bwana hapakosi fitina.
Unasema Wanakufanya daraja. Hii kauli ina maana gani kwa?
Wananifanya daraja kwa sababu kujipatia wao kutoka kwangu, kwa sababu hana kitu cha kuniongezea mimi, ila yeye alichokipata amepata pointi zangu.
Lakini kuna wakati alionekana kama anakukimbiza hivi ulingoni.
Hapana, hakuna ngumi ambazo amenikimbiza, kwa sababu hata kama alikuwa anapiga zote zilikuwa zinagonga kwenye mikono, kwa sababu zilikuwa hazinipigi kwenye kichwa, zilikuwa hazina madhara, zote zilikuwa na zigadi, na hata akishambulia ukiweka kwenye gadi akipiga kwenye glovu hazina mahesabu.
Wewe ni bondia mkongwe kwenye tasnia ya ngumi, hasa kwa upande wa wanawake. Kwa mara ya kwanza safari ya bichi, kwa mara ya kwanza unapigana bichi, hii ina maana gani kwenye karia yako ya ngumi?
Hapa bichi kidogo ambacho nimefurahia nacho ni ulinzi. Ni ulinzi kwa sababu watu wamecheza, wamekaa kwa heshima na adabu. Hamna fujo, umsikii mtu kumtukana mtu, umsikii mtu kumrushia jiwe. Yaani vitu vya ajabu ajabu, yani watu wamekaa wanaangalia ngumi wametulia. Ndio kitu ambacho nimefurahishwa nacho tu.
Neno la mwisho kwa wapenzi wa ngumi hapa nchini.
Kwa wapenzi wa ngumi mimi naambia sasa mashabiki wangu wasichoke kunisapoti, kwa sababu ninachokifanya wanakiona.
Mashabiki wako wasichoke kusapoti. Semunyo akisema hii mechi anataka irudiwe, wewe uko tayari?
Niko tayari na nitampiga vibaya sana mpaka atajisahau kama yeye nani.
Huruma umeiondoa?
Nitaiondoa. Nitaiondoa.
Asante sana.
Asante sana.